Sambamba na ukaguzi wa vyumba vya madarasa, leo pia tumepata nafasi ya kukagua ujenzi wa madaraja, lakini pia tunaendelea na hizi ziara, tutakagua pia na barabara kadhaa ambazo zipo chini ya TARURA katika manispaa na halmashauri zetu za mkoa wa Iringa. Leo tumetembelea Iringa DC. Tumeona kwa pamoja maendeleo ya daraja la pale Tosamaganga, ambapo palikuwa pana changamoto kubwa sana pale ya kile kivuko, haswa nyakati za mvua. Na lile daraja litakapokamilika litakuwa ni uunganisho kubwa sana kati ya watu wanaotoka upande wa mjini na hata watu wanaotoka upande, kwa sababu pia kuna wakazi wengine wanapita huku ndani ndani kutokea halmashauri zingine huku na wanaingia Iringa mjini kwa kupitia pale. Lakini kwa upande wa pili huku kuna shule, kuna makanisa, kuna makazi ya watu ambao kwa kipindi kirefu kidogo wamekuwa kwenye kadhia kubwa ya usafiri. Maendeleo yake pale ni mazuri, tumeona kwa pamoja mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza tutakuwa tumemaliza ile daraja, na tunategemea kulizindua lile daraja tarehe 5 mwezi wa pili sambamba na maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ili wananchi waweze kuona kazi ambazo zinafanywa na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumekuja tumeangalia hapo daraja letu lingine hilo ambalo linatengeneza hapo. Daraja hilo litakuja kufanya utatuzi wa changamoto katika kata kubwa tatu kwenye halmashauri hii ya Iringa DC. Na changamoto ambayo ilikuwa pale ilikuwa ni kubwa sana. Nyewe wenyewe pia mmeona daraja hata jinsi ambavyo limetengenezwa kubwa kitaalamu sana ili kuweza kukabiliana na mvua hata ya ukubwa wa kiasi gani, maji hata yakijaa kiasi gani. Lakini sambamba na ile daraja hapa hapa pembeni tunatengeneza daraja hili dogo ambalo litakuwa ni maalum kwa ajili ya wanaovuka kwa miguu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wananchi waliopo eneo lile kule wataweza kutumia ile daraja ambalo litaweza kupitisha magari, watu na kadhalika. Lakini kwa sababu kata tatu zinakusanya vijiji vingi, kwa hiyo huduma hapa ni nyingi, uhitaji ni mkubwa. Walioko maeneo yale ambao wanaona kutoka kule kuja kutumia huku ni mbali, watatumia kule. Walioko maeneo ya hapa watatumia hapa kwa kupita kwa miguu na patakuwa salama kabisa kwao. Kivuko hiki ni kikubwa, ni kizuri ambacho hata pikipiki zinaweza zikapita kwa pamoja. Lakini kwa sababu patapita hata pikipiki ambazo zinaweza kukatisha hapa zikiwa zimebeba mazao, zimebeba wagonjwa, zimebeba watoto. Kwa hiyo bado lengo lile lile la serikali la kuboresha miundombinu katika maeneo mbalimbali ili kusogeza ubora wa huduma za jamii kwa wanajamii wenyewe litaendelea kuwa na maana kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tushukuru sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo tumepatiwa mkoa wa Iringa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya TARURA. Iringa tumepokea zaidi ya bilioni 14 kwa ajili ya miradi ya TARURA, kujenga barabara za rami, barabara za changalawe, lakini pia kufungua barabara za udongo kutoka vijijini kuja huku, pamoja na matengenezo ya madaraja mbalimbali na maeneo mbalimbali ambayo yameleta shida.